Soko la Ilalaboma, Dar es Salaam wamelalamikia mzabuni aliyepewa jukumu la kukusanya ushuru katika soko hilo kwa madai ya kuwatoza kiasi kikubwa, huku bidhaa zao zikikamatwa kwa madai ya kushindwa kulipa ushuru. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao pia wamedai kukamatwa na wenzao 21 wamekamatwa na kufikishwa vituo vya polisi kwa kuwa vinara wa kulalamika kwenye vyombo vya habari kuhusu kukithiri kwa uchafu sokoni hapo.
Kikubwa zaidi ambacho sisi tunachotia mashaka, tunaona kama huyu mtu ana mamlaka ambayo yuko juu ya sheria, japokuwa tunaamini kwamba katika nchi hii hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria.
Ushuru ninalipa kihalali soko kama walivyoniamuru kwamba nilipe ule ushuru, lakini mwisho wa soko hili ni saa 3:30 au saa 4. Nikikosa kutoka kwenye majira hayo, basi mzigo wangu unakamatwa, na kama ukikamatwa mzigo ukipelekwa ofisini inakuwa ni shida, na mimi biashara ile nimetwishwa na dalali.
Cha msingi anadai kupandisha ushuru. Amefika hatua ya kupeleka watu mahakamani kwamba watoe 100,000 kama ushuru ambao wanatakiwa utolewe kwa muda wa mwezi mmoja. Wakati sisi ushuru kwa mujibu wa manispaa au kwa mujibu wa serikali tunajua kwamba mtu anatakiwa alipe ushuru kwa kutwa kulingana na jinsi anavyofanya biashara. Lakini yeye akadai watu watoe kwa mwezi mmoja. Hatimaye watu wamepelekwa mahakamani, wamepelekwa jela, wamelala huko bila sababu yoyote ya msingi.
Channel 10 ilifika ofisi za soko la Ilala na kujaribu kuongea na kiongozi wa soko hilo ambaye alikataa kutoa ushirikiano kwa madai kwamba yeye si msemaji wa suala hilo. Channel 10 bado inafuatilia suala hilo manispaa ya Ilala. Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, soko la Ilala limekumbwa na migogoro kati ya wafanyabiashara na mzabuni aliyepewa zabuni ya kuzoa taka na kukusanya ushuru, hali iliyosababisha mvutano ambao mpaka sasa haujapatiwa ufumbuzi. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani Hamisi Suleiman. Na mtazamaji, na sasa tuangalie viwango vya kubadilisha fedha kwa mujibu wa maduka yetu leo, ambapo dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2225 na kuuzwa kwa shilingi 2250. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3440 na kuuzwa kwa shilingi 3518. Euro imenunuliwa kwa shilingi 2450 na kuuzwa kwa shilingi 2539. Randi ya Afrika Kusini imenunuliwa kwa shilingi 165 na kuuzwa kwa shilingi 180, na shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 22 na kuuzwa kwa shilingi 24. Viwango vingine vya fedha ni kama vinavyoonekana katika runinga yako.